Angalie tu. Usimfanye lolote. Mwambie na kuona mandonga mwanangu, chukua bwana. Mpe tano. Hatari sana. Okay, by the way, watu wananifananisha na Davido, japokuwa sipendi. Watu wananifananisha na Davido. Kweli watu wanatumia uwezekano wangu vibaya. Ona nitoe miwani. Usahau. Okay, nataka niongee ukweli, hichi ni serious. Na jamani, naomba tusikilizane. Kitu hichi ni serious. Watu wanaoniita Davido sipendi. Sipendi mtumie uwezekano wangu vibaya. Yaani uwezekano kazi bora nyie. Yaani mtu anapita mwingine ndo kaniita Alikiba, huyo ndo nimempa 5,000 asiniite tena kaka. Sema kwa mbali kama Davido, oje. Obio. Sema ni Davido wa hovyo. Davido gani Nyakyusa? Hatari sana. Ah, okay. Nimeenjoy mlivyokaa. VIP safi. Nimeona pale mama na mtoto. Hata huyo mtoto anakuwa jina lake kama sikosei, kama sio Nasib Abdul. Kama sio Abdul, Brian. Safi, vipi safi hata jina lake tu. Regular. Wanangu wa backbench. Mtoto anaitwa Ngomwile. Majina ya Kinyakyusa Anyimilile. Hatari. Na sasa watoto wakiwa na hela ndio inakuwa balaa. Wakiwa na hela inakuwa balaa. Wadada ni watu ambao wanajua kufupisha majina hatari. Unakuta tu mdada amekaa pale nyuma anamuita, yaani mtu ana jina baya, anaitwa Anyimilile. Hiyo unasikia mtu jamani, Anyi. Anyi. Anyi nini? Ango. Ah. Hatari sana. Lakini pia watu wa backbenchers regular, sio kama hamna hela za kukaa VIP, ila mshazoea ni watu wa backbenchers. Na watu wa backbenchers wana namna mbili, hata wakiwa darasani kazi yao huwa ni kuitikia au kuweka bezi muda wa maswali wanaulizwa au kutoa bezi tu. Ana huwa inakuwa kama hivyo, inakuwa kama hivi. Moja mara mbili, watu wa mbele, mbili, mbili mara mbili, nne. Sasa wanangu backbenchers kazi yao ni kutia bezi. Moja mara mbili, tatu mara tatu, sita mara sita. The answer is true or false? The answer is true or false? Jamani, jibu ni kweli au sio kweli? Backbenchers, watu wa mbele msiseme chochote, watu wa backbenchers. Kweli au sio kweli? Watu kimya. Watu wa mbele. Kaka, mwili wako usapoti lakini unanipa hela, asante. Makofi. Tayari. Watu wa backbenchers bana. Mwalimu anaweza akaja mbele safi akamwambia jamani wa mbele tulieni, wa nyuma sasa. True or false? Watu wa mbele, true or false? True. Wote kwa pamoja, true or false? Na hichi kitu huwa kinachanganya hata tunapoimba nyimbo za darasani, za shuleni, Tazama Ramani song tunaimba. Wenyewe kazi yao ilikuwa ni kutia base always. Tazama ramani utaona nchi nzuri. Jamani tunaianzisha 1 2 3 start. Kwanza unasikia shule nzima unasikia. Hapo kishakoa sasa. Kazi ya watu wa backbenchers kama ni kutia base. Okay, tazama ramani utaona nchi nzuri, nzuri yenye mito, mabonde mengi ya nafaka Jamani, mnalazimisha. Jamani, mmewautosha jamani, nalipwa. Nalipwa jamani. Sema kama kuna mtu mwingine anaweza akaja asijisikie vibaya. Sijisikie nalipwa. Sawa? Msione kama silipwi Nalipwa. Sema kama kuna mtu mwingine anaweza akaja afu msijisikie vibaya kivipi? VIP. Naona amepoa sana. VIP nyie ndio mnajua shughuli kidogo ya mtu ukimwazima pikipiki yako au gari lako, alafu kuna namna fulani hivi asije nalo. Hivi ushaimwazima mtu pikipiki yako au gari, alafu muda wa kuja anakuja anachechemea, anafanya oh bro, naomba tokee pembeni. Alafu kitu anakisema unasikia kaka, alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua, nimeamini. Kaka, najua wewe ni mwelewa sana. Na kwenye udereva kuna vitu hivi. Kuna kama unavyojua dereva mzuri siku zote lazima apate ajali. Sasa mimi nilipata na lako. Shezi, umepata na nani? Acha gari langu. Inaleta hatari sana kidogo, sio? Lakini pia nimejaribu kudate na wadada. Jamani, sasa hivi niko kwenye mapenzi na mahusiano safi. Lakini ex wangu na ex mawili nilio nao, nilijaribu kudate na mdada mwembamba na mdada mnene. Nimepata utofauti. Jamani, wadada wembamba they are so romantic. Sema ex wangu alikuwa ni mdada mwembamba afu ana kichwa kikubwa. Kwa mbali kama unaongea naye, kama anatokea kama ndio kama big bomb. Lakini pia nilipata experience ya kudate na mdada mnene. Wadada wanene, yes. Oh, safi. Sema shida ya yule ex wangu, nguo ambazo alikuwa anazivaa. Nikienda naye club, wale kama anacheza naye, nakuwa kama nasogeza friji. Sio hivyo tu, hata nikienda naye swimming. Swimming inakuwa inaleta utata kidogo. Ukienda naye swimming, nguo zile alikuwa anavaa, akiingia anapoibuka anakuwa kama kiboko. Mtani. Okay, niseme pia kwanza waganga wa saizi na waganga wa zamani ni vitu viwili tofauti. So, mganga wa zamani kweli ukienda kwa mganga unasema yes, anaenda kunisaidia kusolve matatizo. Kwanza mganga wa zamani nyimbo hata anazoimba ni za kiganga ganga. Kwanza mganga anazoimba anaimba na wanja na wanja na wanja kisakulira na wanja na wanja. Wewe mwenyewe unasema usiingie kinyume nyume. Unaingia kinyume nyume. Jifanye kama unainama unainuka, unainuka, unakaa. Hapo mganga wa zamani ukifika tu anakuambia nimeshajua tatizo lako ni nini. Waganga wa saizi unafika kwanza kilingeni kwa mganga, mganga umkuti. Unakuta mtoto anacheza pale mpira. Anakwambia umekuja hapa kwa baba, ngoja basi nakuja. Anaenda kuitia mganga. Kwanza mganga akija anakwambia, bwana nilikuwa kwenye mechi ya Simba hapa, unaona hatari. Unaona amewaweka. Sikiza sasa, usiongee sana, kama una buku hapa mpe dogo akachukue dagaa afu tuzidi kuongea. Kwanza hata nyimbo wanazoimba waganga wa saizi yani. Kuta mganga anaimba na ndio maana naringa naringa na mkati ya vibuno vibuno. Okay, shida yako. Mganga anafanya hivyo mimi? Kweli? Mganga unamwelekeza shida, mganga anasema Mungu wangu, hebu fumba macho tuombe. Hatari. Okay, naomba ni finalize sasa jamani. Namaliza. Okay. Naona watu kama jamani, kama hujacheka kabisa, basi huu ndio fursa ya kumsalimia jirani yako, mwambie nakupenda. Yeyote tumekaa mwambie tunakupenda. Ukienda weka kisi la hapa. Weka kisi la hapa. Sababu kuna watu sasa wana stress, mtu unamsalimia tu, salamu alaykum, bismillah. Okay, niseme kwamba nimesoma shule. Hapana, mimi hapana jamani. Mami, situmii maji, situmii. Sio mimi.
Mzazi wa kizungu yupo open. Nakwambia that is a male reproductive organ used for the reproduction and excretion. Sawa. Mamangu mimi nilikuwa naoga pale, nikamwambia mama, hichi nini? Akaniambia ah, na kipindi hicho mimi niko darasa la pili. Nipo darasa la pili, darasa la pili pale nikaingia darasani kama kawa. Mwalimu akasema jamani, leo tutajifunza stadi za kazi na kila mtu alete kidudu chake. Kwa kila mtu aende akapate kidudu. Mwamba nimepoa, nikaenda. Watu wanaenda kuchukua, mimi mwamba nimepoa, unajua. Wewe umekuja nacho nikamwambia, safi, wewe ndio umejiongeza, safi. Napenda wanafunzi kama wewe. I like you. Nikamwambia, I like you too, madam. Watu wakaja na kidudu chao pale, eh? Aya, kila mmoja mmoja akaanza kuonyesha. Jamani, hii ni nzi, kwa Kiingereza ni house fly. Safi. Akaja wa pili. Jamani, hichi ni kipepeo, kwa Kiingereza kinaitwa butterfly. Jamani, hichi ni mende, mende kwa Kiingereza wazazi wanalipa ada tu. Safi. Ikafika zamu